Alright, welcome to Papa Ronah TV. Leo tuko maeneo ya Kikiri, yani place njia ya kwenda, tuko karibu Kiambu Two Rivers. Maybe watu wengi hawajui Kiambu na Two Rivers iko wapi. Tuko Kiambu County. Leo nimepatika kupata jamaa wetu ambaye tuko hapa naye mmoja tunataka kuzungumzia. Maybe ajiintroduce first, ndio tuendelee by ni aje brother?
Mzuri sana.
Maybe kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Robert Otwane.
Robert.
Otwane.
Mtazamaji wa Papa Ronah TV, umesikiza Robert Otwane ambaye tunataka kuzungumzia naye, ambaye kana story ingine ambayo tunataka kuongelea ni story ambayo ni ya kuhuzunisha sana. Leo tunataka kuzungumzia tu maybe Robert, tunataka tu maybe hujajua vizuri, mashabiki wanataka kujua maybe nini kile happen, because kuna time instance fulani ilitokea kama wewe ama sana sana Robert maybe anafanya nini for now?
Mimi ni rider, naendesha pikipiki. Na kuna shida fulani ilitokea.
Okay, apart from Robert ni rider wa kuendesha motorbike, anaendesha motorbike. So kwa motorbike unabeba ama unafanya nini?
Nafanya deliveries, hata kama ni kubeba, nabeba, nafanya deliveries, kazi zote, kubeba.
Ni special oh, Robert acha specialized job yenye anafanya, anaweza deliver kila kitu ambayo yeah.
Kila kitu.
Ukienda pale yeye ni rider, maybe mtu akupata je ukitaka kudeliver kitu?
Mtu nafanya online. Nafanya online, kuna wenye wako na namba zangu, niko na maclient wangu wengi, lakini wengine huwa natumia Bolt, natumia Uber, vitu kama hizo. So ndio rahisi kupatikana.
Okay. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, tutaenda hapo pale kwa link, tutaweka namba yake ya simu hapo kwa clip. In case ukihitaji Robert akufanyie delivery kitu yote, unaweza mcall, tutaweka hapo namba ya simu, hiyo ndio itakuwa rahisi. Maybe hii kazi ya motorbike umefanya muda mgani, Robert?
Kwa sasa ni miezi hivi kama saizi miezi 8 hivi. Imefika miezi 8.
Challenges sana sana zenye umekutana nazo kwa hii kazi ya motorbike.
Challenges ziko ndogo ndogo za barabara tu, vitu kama hizo. Ukiwa kwa barabara, kuna challenges ndogo ndogo unaweza patana nazo kwa barabara.
Maybe na hii economy venye imekuwa ngumu hivi, Robert, una survive aje kupitia hii kazi ya motorbike?
Kusema ukweli tunang'ang'ana tu na hali venye iko, yenye umepata ndio yako, ukikosa pia ni sawa, huwezi lazimisha. Umeona?
Yeah. Na before tuende maybe tuende in ile sasa tuende main topic. So tunataka kuzungumzia ni tofauti ya hii serikali ambayo iko na ile ya serikali ilipita ya kwanza, inaweza kuwa ni nini hasa yani yenye umeona tu for now?
Kwa sasa serikali yenye imetoka na yenye iko sasa, tuseme ni sioni kwa sasa ni ile tu economy iko juu, economy iko juu.
Bado yeah, bado economy.
Sasa hivi mafuta imepanda, tuko na changamoto ya mafuta sana sana. Sasa hizi mafuta imepanda, tuseme tu ni 200, na hapo ndio tuko na shida sana ya mafuta.
Yeah. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, unaona mafuta imepanda, hata inakuwa ngumu sana kwa wale waendeshaji wa motorbike wakati wanang'ang'ana sana na mafuta iko juu, na ile maybe unapata abiria na hawezi akaelewa.
Unaona?
Sasa Robert, nataka okay, hiyo ni challenges. Niko sure kuna watu ambao wanasikiza hii kitu na itaweza kufikia watu wengi. Sasa kitu yenye tulikuwa nataka kuongelea, Robert, kuna time kulikuwa na challenges ambayo uliwahi kutana nazo, maybe tuelezee ni nini kili happen hiyo wakati na ilikuwa wakati gani?
Kwa ufupi tu, sio ama tunazungumzia yote?
Yes. Uta shorten tu haraka haraka.
Nitashorten tu, mimi nilipatana na client wa online. So huyu client alirequest Bolt, mimi nikapokea, nikaenda mahali pale, akanipigia simu, akaniambia yeye ako na mzigo, na huu mzigo anataka nifikishe mahali fulani. Nikasema ni sawa, nakuja, nakujia huo mzigo. Kweli niliendelea pale kwa penye nilimpigia simu, nikafika pale, akanifungulia gate, nikaingia, nikafunga mzigo wangu kwa pikipiki, sio? So nikaondoka, nikaanza mwendo, naenda Kikuyu napeleka mzigo. Na kulikuwa na jam kidogo kwa barabara, nilikuwa napitia hii Waiyaki Way. So hapo Kangemi ilikuwa imeshikana, nikapita, nikaenda kufika, si nilifika police station hapo ya Kabete kidogo, nimeona gari inanifuata nyuma, nikashuku niko na shida, reflector sijavaa, niko na kila kitu ya kazi, yani ya barabara.
So nikashindwa ni nini nafuatiwa na hii gari. Nikajaribu nikasimama kidogo kando ili inipite. Nikaingia kwa petrol station na ikanipita kweli. So mimi venye niliona tu hiyo gari imepita, nikasema wacha pia mimi niende juu ni kama iko na shughuli yake.
Yes.
Nikaanza tena mwendo kidogo na hiyo gari kufika mbele kweli nilisimamishwa. Nikaulizwa umebeba nini kwa pikipiki? Nikasema nimebeba kenye ni delivery. Nikaulizwa risiti. Ilibidi nikatoa risiti nikawapa. Risiti ilikuwa ya spare parts za gari, lakini wale maofisa walikataa wakasema nifungue. Nikachukua ufunguo wangu wa pikipiki nikafungua, nikapata ni mtu, ni mtoto yani mwenye amefariki, ndiye amewekwa ndani ya box na amefungwa, na ndio nilikuwa nimepewa nipeleke Kikuyu.
Ni mtoto mwenye amefariki. Wewe venye ulipata mtoto ulifeel aje kitu ya kwanza?
Yaani nilishtuka kwanza, kitu ya kwanza nilishtuka, nikakosa nguvu kwa mwili, ikabidi nikaekwa kwa gari. Ule ofisa mmoja akasema unapeleka wapi, nikamwelezea, ikabidi tukaenda naye hadi penye napeleka hiyo kitu pale Kikuyu, na wote maofisa wote tukaenda pale Kikuyu. Kufika pale tukapigia yule mtu simu, nikamwambia nimefika. Akaniambia ningoje for 5 minutes na kuja kuchukua mali yangu. Nikasema ni sawa, na hakuwa anajua kuwa tuko na polisi.
Yes. Yeah.
So huyo mtu venye alikuja alishikwa pia, akaekwa kwa gari na polisi wakachukua simu yake, wakaniambia pigia yule mwenye amekutuma simu, mwambie huyu amechelewa kufanya nini, kufika.
Yes. Yeah. Fika hiyo.
Kweli akampigia simu hapokei, juu simu kweli ilikuwa kwa maofisa, iko kwa mikono mwao. Sasa hapo hakuna mtu mwenye anachukua. Huyo mtu akaniambia ningojee almost like 30 minutes hivi nakuja mimi mwenyewe. Kwa kusema kweli ule mtu alikuja. Venye ule mtu alikuja akafika pale pia akashikwa.
Akashika.
So tukawa
Sasa yule ni yule ambaye ulikuwa unapelekea mzigo, si ndio?
yule mwenye nilikuwa napelekea alikuwa ashashikwa.
Pelekea mzigo, si ndio? Oh yes.
So yule mwenye alinipea mzigo sasa ndio pia akashikwa.
Akashika hiyo.
Tukawekwa sisi wote kwa gari, tukaletwa sisi wote police station. Ilikuwa Sunday asubuhi. Tukalala huko Sunday, Monday tukapelekwa kotini sisi wote. Tukapelekwa kotini, tukasomewa mashtaka yetu, ikabidi kila mtu akubali mashtaka yake.
Yes.
Umenielewa?
Yeah.
Kila mtu alikubali mashtaka yake na tukapelekwa prison. Mimi nilifungwa for 4 years.
4 years na maybe penye wali na hao watu wenye walikuwa wamefanya hiyo makosa, juu wewe ulikuwa tu mwendeshaji wa motorbike.
Ndio.
Hao watu waliweza kusema nini mkiwa hapo kotini?
Okay, so judge alikuwa na judge mtu mmoja mmoja.
Yes.
Mimi venye walianza na mimi mwenye nilipatikana nayo, nikaenda nikakaa chini, juu sikuwa na otherwise. Wakaenda kwa mtu wa pili pia, ikapatikana pia ako na hatia. Mtu wa tatu pia ako na hatia. So hizo makosa zote yule mwenye alinituma alifungwa miaka 10.
Yes.
Yule mwenye nilikuwa napelekea akafungwa miaka 7.
Yeah.
So mimi miaka 4.
Yes.
Umenielewa? So mimi nikapelekwa Industrial Area Police Station. Huyo mama sijui akapelekwa Lang'ata. Sijui, tuliwekwa kila mtu mahali pake.
Yeah, pake ya. Alafu niulize, maybe huyo mtoto mwenye alipatikana amekufa, wewe venye ulisikia ama venye ulielewa, alikuwa mtoto wa nani ama ni mtoto alikuwa ametoka wapi?
Ndio. Huyo mtoto alikuwa wa yule mtu bado.
Na ni nini ambacho kilikuwa kimefanya maybe amekufa?
Aha, huyo mtu aliua mtoto. Mtoto, yani aliua mtoto wake.
Aliua mtoto wake, si ndio? Na maybe reason iliweza, venye ulifuatia reason iliweza kuwa nini?
Venye tulifuatilia, mtoto hakuwa wake. Yeye alikuwa kazi kwingine, mama akapata mtoto na mtu mwingine.
Yeah. Oh, huyo mtoto alizaa, bibi yake ndiye alizaa, lakini alikuzaa na mtu mwingine.
Ndio, na mtu mwingine.
Sasa huyo bwanake kurudi, ndiye akakuja akaua mtoto.
Kurudi akaua mtoto.
Na wakati alikuwa maybe alikuwa anaua mtoto, bibi yake alikuwa wapi?
Bibi ako kazi.
Oh, pia alikuwa ameenda kazi.
Alikuwa ameenda kazi.
Okay, ina maana kwamba ilikuwa maybe huyo mtoto hakuwa wake, ndio maana alimuua.
Ndio Jumaid ndio mfanyakazi alikuwa pale kotini pia.
Akamuua, si ndio? Yeah.
Hiyo yeye ndiye aliseti, akaenda.
Na mfanyakazi alichajiwa ama alishtakiwa makosa yote?
Mfanyakazi hakushtakiwa manake yeye ndiye aliripoti. Yeye ndiye aliripoti kwa polisi.
Oh, yes.
Hata mimi kuanza kufuatwa nyuma, mfanyakazi alikuwa anajua kila kitu.
Yeah.
Yeye ndiye alienda kwa jirani wake akaambia huyu Jirani akapigia polisi simu, ndio.
Huyo amefanya hiyo. Alafu maybe wewe venye ulikuwa hapo wakati ulikuwa unajajiwa, maybe hawakuona like wewe huku ungeweza hiyo makosa ingefai kupata juu wewe ulikuwa tu umeitwa kubeba kitu yenye hujui, kwa hiyo ni kazi yako.
Yes. Juu nilijaribu kujitetea.
Yeah.
Kweli nilijaribu kujitetea, lakini mahakama ilikataa. Umeona?
Okay. Sasa maybe venye ulienda huko ndani kukafanyika nini baada ya hapo hivyo?
So nilienda ndani, nikakaa, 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 nikapatana na yule mtu mwenye tulipatana, tukaanza mazungumzo na yeye pale ndani, ambao ni askari jela pale ndani.
Kama askari ya.
Akaniuliza ulifanya kosa gani ndio umefungwa miaka 4, ndio nikaanza kumuelezea. Huyo mtu akaniambia wewe hauna hatia yoyote. Wewe hata ungekuwa hapa ndani, wewe ulikuwa mshahidi, haungestahili ufungwe. So huyo askari akaanza kuniongelesha. Sasa unajua masiku pia zinasonga.
Zinasonga ya. Yeah.
Siku ingine akue, siku ingine hakuna, hayuko.
Yes. Yeah.
Akakuja akaniambia simu yako inafanana aje? Nikamwambia simu yangu ni Nokia, imeandikwa nyuma Robert.
Yeah.
Akasema line yako, nataka line yako.
Yes.
Nikamsema ni sawa, line yangu iko hapo, nikamwandikia pin ya hiyo laini. Akaniuliza babako umemsave nani kwa simu? Nikamwambia venye nimesave baba. So nilikaa huko, ilikuwa nilimaliza huko wiki 3.
Yes.
Wiki ya 4 mimi nilishtukia naitwa. Naitwa, nikaitwa, nikaitwa, nikatoka nje, nikaambiwa tu babako amekuja yuko nje na ndugu zako. So mimi hata nikaulizwa babako anaitwa nani jina? So mimi nikasema jina ya baba. Kumbe sio baba ndiye alikuwa amekuja, ilikuwa tu mtu mwingine.
Yeah.
Umeona? Lakini huyo mtu ni mtu mwenye tulikuwa tunajuana na yeye huku penye tunaishi na yeye, ni mtu wa nyumbani, lakini alikuwa amekuja kama baba.
Yeah. Yes.
Na kusema kweli hiyo siku ndio
Na hiyo story kwanza tuende before tuende, babaka alikuwa, wazazi walikuwa wanajua umeshafungwa?
baba alikuwa ashajua.
Okay, walikuwa wamechukua step gani maybe?
Aha, so baba alikuwa ashajua, wao walikuwa wanataka kusikia kama venye nilipelekwa nini pale kotini natoka na cash bill ama hapana, lakini mimi sikusikia jaji akisema sijui utatoka na cash bill ya pesa fulani. Sasa hatukuambiwa, hatukusomewa hii maneno kama hayo, umeona, tulipelekwa tu ndani direct.
Yes, yeah. Okay. So ina maana kwamba huyo mwenye alikamu alikuja sasa akafanya nini baada ya hapo kukamia?
So venye huyo mzee alikuja akazungumza na yule askari.
Yule askari mwenye alikuja huko ndani akakuulizia yeye.
Huyo askari akazungumza na yeye, nikaambiwa unabidi urudi kotini. Umenielewa? Kesho unarudi kotini. Tukatoka sasa asubuhi tukaamka kujiprepare tunaenda kotini. So hata sikupelekwa kotini. Tulifika pale kwa mlango, tukaingia ndani, watu walikuwa wengi, koti ilikuwa imeshaanza.
Yeah.
So wakaanza hiyo mashughuli mashughuli, sasa masaa zinaenda.
Yes.
Mimi nilishtukia tu nimewekwa kwa gari. Nimewekwa kwa gari, wakaniambia enda kaa pale ndani ya gari. Nikaenda nikakaa ndani ya gari, imefika saa 9, hadi naanza kuhisi njaa. Nikaletewa soda na mkate. Nikakula hizo vitu. Kufikia saa 10, yule driver akakuja akaniambia eti kesi yako imeisha.
Imeisha.
So unajua bike yangu ilikuwa imeshikwa. Sasa si pale kotini inabidi nipewe makaratasi ya kudhibitisha kuwa nilikuwa na hiyo motorbike niende niitoe.
Yeah. Kuonyesha ulikuwa na hiyo motorbike ilikuwa yako ya.
Lakini sikupewa hiyo makaratasi. Umeona? Hadi hiyo motorbike yangu bado iko ndani mpaka na saizi.
Haukupata motorbike mpaka saa hizi?
Sikupata motorbike mpaka na saizi. So nikarudi nikaenda pale penye bike yangu ilikuwa. Naiona na macho naiona. Wakaniuliza logbook. So niko nayo, nikapiga baba nyumbani simu nikamwambia wanitumie, wakanitumia.
Hauna hiyo time hauna logbook.
Kuenda huko wakaniuliza makaratasi nini. So
So mpaka saa hizi motorbike iko jela ndani.
bado iko huko ndani.
Hey, mtazamaji Papa Ronah TV, ni story ambayo inahuzunisha sana. Wakati unashikwa kwa kitu yenye maybe hata huko unajua inaweza happen na motorbike yako mpaka saa hizi iko kwa jela saa hizi tunaongelea hivi.
Bado iko ndani mpaka na sasa hivi.
So wewe na huyo yule mtu mwenye na hiyo time ukatoka jela ama ukaenda aje?
Nilitoka Nilitoka hiyo siku tu wenye tulienda kotini, nikakwambia niliwekwa kwa gari, sio?
Na uli okay, yeah.
So when niliwekwa kwa gari, hiyo gari nilikaa ndani ya hiyo gari.
Hakuna kitu yenye walikuitisha hapo ndani.
Hakuna kitu yenye niliitishwa, hakuna kitu yenye niliitishwa.
Pesa
Hadi pesa zangu zilikuwa kwa simu tu. Nililetewa pale ndani, simu yangu na pesa, kila kitu nililetewa.
lazima pesa. Lakini sasa haukuitishwa anything na huyo mtu mwenye alikusaidia utoke.
Sikuitishwa chochote, umeona?
Na motorbike ndio ilienda tu hivyo.
Hii ndio ilienda tu hivyo.
Sasa unajua kuna vitu zingine zinafanyika katika huko jela ama huko sijui tunaweza itaje huko kizimbani. Unajua kitu kama hiyo motorbike ni kama ilikuwa ni hiyo ndio walilipisha kupitia hiyo ndio hiyo kitu ilifanya wakutoe. Walikuwa wanataka wakutoe na njia maybe mkono wa nyuma ili wabaki na hiyo motorbike. Na vitu zingine zinafanyikanga hapo jela, na hii Kenya ni kitu ambacho tunakosa ni mtu ambaye anafuatilia haki za wafungwa ama haki za watu wenye ambao wameshtakiwa bila makosa. Inapata mtu makosa inampata kitu yenye haistahili afungwe, lakini unapata mtu anataka kuweka ndani ila kunyang'anya chenye uko nacho. Hii kitu imekuwa ikifanyika Kenya, corruption iko juu sana. Sasa after hapo umechukua step gani since utoke tu kwa hiyo?
Si kuchukua lolote tena, maanake nilijua mimi nimetoka na mkono wa nyuma. So nikianza kufuatilia nitarudi ndani tena.
Na hiyo story ya motorbike ulisahau kabisa.
Hiyo story ya motorbike nilienda huko kwa polisi siku ya kwanza, nikaulizwa hizo documents, siku ya pili nikatumwa tena, nikarudi, nikapata kila kitu yenye walikuwa wanataka. Baadaye kurudi pale naambiwa ofisa yule mwenye alikuwa anasimamia kesi yako hayuko kwa hii station, ako mahali station nyingine.
Ina maana kulikuwa na ulaghai ambao ulikuwa unaendelea, lakini so far venye ulikama maisha imekuwaje?
Umeona? Maisha, niliendelea na maisha, nilipata motorbike ingine, naendelea nayo. Nilisahau hiyo.
Na maybe kitu ambacho unaweza ambia hii serikali ya Kenya ni nini ambacho unaweza ambia serikali ya Kenya kuhusu ile kitendo ambacho kilifanyika kwako?
Kuhusu hiyo kitendo, mimi kenye naeza ambia serikali wachunguze, yani waangalie upande zote. Umeona? Kama mtu amekosa kitu kama hichi, si eti ni kitu ya haraka tu wanamharakisha, wanampeleka kotini, na kitu yenye haifai kumpeleka kotini, wanampeleka, vitu kama hizo. Umeona?
Mtazamaji Papa Ronah TV, kama umesikia hiyo story, nataka tu ukienda hapo kwa comment ucomment kwamba yani venye umesikia story ya huyu Robert, nataka uende hapo kwa comment, ni makosa ilikuwa ya Robert ama ni Robert alifaa kufungwa ama hakufaa kufungwa? Cause yeye alikuwa tu ni mtu ambaye ameitwa kama kwenda kufanya kazi, na ni kazi ambayo anafanya, kazi yake ni kubeba, ni mwana potapota ambaye kazi yake ni kudeliver, na lakini kuna ile incident ambayo ilimpata. Uende hapo kwa comment ucomment kama ni Robert ndiye alikuwa na alifaa kufungwa ama alifaa kuchukuliwa kitu yake yoyote. Sasa Robert, niulize
Na
lesson tu ambayo umesoma kwa hiyo story na ambayo unaweza ambia vijana huku nje ambao wanaendesha motorbike.
kwa mimi, kwa lesson nimesoma hapo ndani, naambia wenzangu wote wenye wanaendesha pikipiki, kila delivery, yani chochote kenye umepewa kama parcel, inabidi uangalie ni nini umebeba. Umeona? Unaweza kuwa umepewa na client ama vitu tofauti, madawa za kulevya, vitu kama hizo.
Kweli kabisa. Yes. Yeah.
Ukipewa kitu kama hiyo, polisi hataki kujua, anajua tu ni unafanyanga vitu kama hizo.
Nataka kujua.
Akikushika, ukishikwa unapelekwa ndani.
Ndio.
So wajihadhari na vitu kama hizo. Umeona?
Mtazamaji wa Papa Ronah TV, kama uko hapo unaendesha motorbike, tuko na Robert ambaye amekuambia kwamba wakati unaenda kuchukua kitu yote mahali umeitiwa, lazima ukuwe mwangalifu na uweze uconfirm kitu yote ambayo umepewa, na kama huyo client hatakubali uconfirm kitu ambacho umebeba, ni heri uachane na hiyo kitu, maana itakupata na itakucost.
Penye umebeba, wachane nayo.
Maybe Robert, kitu gani ambacho saizi so far challenges ambayo maybe unapitia saizi kwa life tu, though unaendesha motorbike umetuambia?
Na challenges ni tuseme mimi kwa mimi naweza sema tukiwa saizi kwa barabara, yenye umepata ni yako, hata kama tunasema kuna economy iko juu sana, lakini ukipata hata kama ni 500, 1000, hiyo ni yako.
Hiyo ndio neno ambalo Robert ametuelezea, lakini kwa yale yote ambayo tumesikia ni story ya kuhuzunisha sana. Papa Ronah TV tunakuwa kufuatilia. Kama uko hapo mahali unataka kupigia Robert pole ama unataka kumwongelesha kitu, tutaweka hapo namba yake ya simu, unaweza pata hapo Robert. Robert, ama uko mahali popote.
TikTok, kwa social media?
Niko Facebook tu kama hizo.
Maybe utakupata je Facebook?
Atanipata tu kama Robert Okirori.
Robert Okirori.
Okirori.
Tutaandika hapo, tutaweka hapo link yake. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, imekuwa furaha kubwa sana kukuwa na Robert ambaye ametuelezea story ya kuhuzunisha, na tuta make sure hii story imefikia wasee wengi, idara ya polisi, kila idara itafikia hii story, na hata kama kutakuwa na uwezo wowote tunaweza ifikisha kwa human rights, maana hiyo motorbike yake inafaa kama ni vizuri ifuatiliwe na irudishwe. Cause mimi kwa binafsi na sijui kujaji vizuri, lakini sioni makosa ya Robert hapo yoyote. Yeye alikuwa tu ameitiwa na clients, hata kama haku confirm mzigo kwanza, lakini kuna clients ambao wengine wanakuanga vichwa ngumu, anakuita anataka ufanye kucommand. So Robert, kitu ambayo tutafanya, tutaweka hapo namba yako ya simu. Iwapo kuna mtu anakona interest na hii story na anataka kukusaidia mahali, anataka kukusupport kitu yote, tutaweka hapo hivyo na atakufikia.
Sawa.
Tumeshukuru sana kukuwa na wewe, lakini kwa ile story yote ambayo imehappen, kitu tunaweza sema mafans wa Papa Ronah TV na mimi hapa tunaweza sema pole, lakini wanaraita wote mkuwe waangalifu wakati unaenda kuchukua customer ama kuchukua kitu yoyote. Thank you so much Robert kukuwa na sisi. Maybe the last word unaweza waambia mafans wa Papa Ronah TV.
Karibu. Mimi ninawashukuru kwa kunifikia siku ya leo.
Yes.
Nawashukuru na nawapa pongezi kabisa.
Asante sana. Tutaendelea kufikia watu wote ambao wako hapa hivyo. Follow us Papa Ronah TV, TikTok, Facebook, Papa Ronah TV. Kila mahali Papa Ronah TV, subscribe, like, comment, share.
Sawa, utakiliki tu.